Mpenja TV, karibu sana hapa tunazungumza michezo, na kama ambavyo unafahamu leo ni mchezo wa pili wa African Football League jijini Cairo nchini Misri, kati ya Al Ahly pamoja na Simba. Leo wanakutana kukamilisha mchezo wa pili wa AFL African Football League, na hapa nipo katika kibanda cha mpira Mabatini Soka hapa Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi, mashabiki wa Simba wamekusanyika hapa kwa ajili ya kutazama mtanange huu ambao unaendelea hivi sasa, pamoja na hali ya hewa ya mvua, lakini mashabiki wamefika hapa kwa ajili ya kutazama mtanange huu. Hapa ni Mabatini Soka, tumefika hapa kwa ajili ya kutazama huu mtanange na kukuletea moja kwa moja wewe mtazamaji popote ulipo, tunafanya matangazo kutoka kwenye kibanda cha Mabatini Soka, na hapa nipo na shabiki mmoja wa Simba. Bro, mambo vipi?
Swali inakuwaje mzee?
I say fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph au Shuki jina maarufu.
Bila shaka ni shabiki wa soka wa Simba kindakindaki.
Sasa safi. Safi.
Leo ni mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza kuwa mmepata sare ya mabao 2-2. Leo mnatoboa?
Mawili kwa mawili. Baba leo tunaenda kupindua meza. Si unaona mvua mwenyewe inavyonyesha huko nje. Kwa leo tunapindua meza.
Ndio ile kwamba mvua ikishanyesha tu Simba, au sio?
Wala, yani mvua ikinyesha si lazima tushinde. Kwa hiyo ukiona mvua hesabia ushindi. Tutapiga goli hili moja tu tunapita zetu.
Moja. Kwa Ahly anafia Cairo kwake.
Moja tu, goli moja basi tumemaliza kazi. Haina zidi.
Tutakutana muda wa mapumziko.
Haina shida, mimi nipo hapa hapa mpaka mpira unaisha utanikuta hapa.
Hamna noma, kila la heri bwana.
Haina noma brother.
Poa poa mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni shabiki wa Simba. Yeye anatabiri, anasema leo tunapiga goli moja. Anasema Simba leo atashinda goli moja huko jijini Cairo na atakuwa amemaliza. Mtazamaji wa Mpenja TV, tutarudi kwako muda wa mapumziko ambapo tutakuwa tunazungumza na mashabiki kuhusiana na uchambuzi wa kipindi cha kwanza amekionaje, lakini kipindi cha pili wanatarajia nini. Mimi ni Amos Muzee aka Inspo Africa, nazungumza moja kwa moja kutoka Mabatini Soka hapa Tabata Shule jijini Dar. Mtazamaji wa Mpenja TV, kama nilivyokueleza, tupo hapa Mabatini Soka hapa Tabata Shule na niko na shabiki mwingine huyu bidada, shabiki kindakindaki wa Simba. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Cherish.
Umekuja kuangalia Simba?
Yeah.
Shabiki wa Simba eh?
Damu kabisa.
Vipi, unaonaje kikosi na jinsi mchezo unavyoendelea, wewe utabiri wako unaonaje?
Kikosi ni kizuri. Mpira pia ni mzuri.
Mnatoboa?
Kutoboa ni dakika 90, hatuwezi kuongea.
Kumbuka Ahly wana faida ya goli 2 za ugenini tayari.
Sawa, tunajua, lakini kwenye mpira chochote kile kinawezekana.
Kwa matarajio yako ni nini?
Kushinda tu.
Ushindi eh?
Yeah.
Tarudi kwako kipindi cha mapumziko, utanipa mtazamo wako.
Aya, sawa.
Mtazamaji wa Mpenja TV, tunaendelea kuzunguka. Huyo ni shabiki wa Simba, alikuwa akieleza naye mtazamo wake jinsi anavyokiona kikosi, matarajio yake. Anasema Simba wanashinda kwa vyovyote vile kwa jinsi anavyotazama mchezo. Ninaendelea kuzunguka hapa Mabatini Soka Tabata Dar es Salaam kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wanautazama mchezo huu, na niko na shabiki mwingine wa Simba hapa, naye nataka nichukue maneno yake mawili tu. Mambo vipi kaka?
Shwari sana.
Shabiki wa Simba, kwa jinsi ambavyo unaona mchezo unavyoendelea na kikosi jinsi ambavyo kimepangwa, mnatoboa?
Tunasubiri mpira si unadunda bwana, dakika 90 ndizo zitakazoamua.
Wewe kwa jinsi unavyokitazama kikosi, kuna matumaini?
Matumaini bado yapo.
Matumaini hapo eh?
Yapo.
Tarudi kwako muda wa mapumziko, nipe mtazamo wako, matumaini yako kipindi cha pili itakuwaje? Mtazamaji wa Mpenja TV, hawa ni mashabiki wa Simba ambao naendelea kuzungumza nao kutoka ukumbi wa mpira huu hapa Mabatini Soka Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Tutaendelea kuwapitia mashabiki kadiri ambavyo mchezo utakavyokuwa unaendelea, lakini tutapata muda wa mapumziko pale kwenye kipindi cha mapumziko. Tutapata muda wa kuzungumza kwa kina kipindi cha kwanza kimekuwaje, mashabiki matazamio yao, na kipindi cha pili wanatumaini kupata kitu gani. Mchezo unaendelea sasa hivi ni takriban dakika ya 9 na bado ubao unasoma 0-0. Moja kwa moja kutoka Mabatini Soka Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amos Muzee. Simba na Ahly jijini Cairo, Misri, ndio tunatazama mchezo hapa.